إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا جل في علا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، enyi waja wa Allah, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia swala na salamu kipenzi cha umma ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma unwanu khutbatuna al-yawm, ama unwani ya khutba yetu ya leo inasema: ha huwa shaitan, huyo ndiye shaitan al-la'in aliyelaaniwa na Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, anasema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Baqara: wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Kumbuke Muhammad pale tuliposema kuwaambia malaika usjudu li Adam, msujudieni Adam, fasajadu illa Iblis, wakasujudu wote isipokuwa Iblisu lain aba, yeye alikataa, lakini si kukataa tu, wastakbara, na akafanya kiburi, akatakabari mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah akasema wa kana minal kafirin, akawa ni miongoni mwa makafiri. Enye waja wa Allah, leo hutuba yetu ya leo inasema ha huwa shaitan, huyo ndiyo shaitan al-la'in ambaye Allah tabaraka wa taala amemlani, na ndiyo wa kwanza kitendo alichokifanya ndiyo dhambi la kwanza ambalo ameasiwa Allah tabaraka wa taala, wa huwa al-kibr, nacho ni kiburi ambacho sheitani amemfanyia Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, anasema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Kahfi: wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, kumbuka pale tulipowaambia malaika msujudieni Adam alayhi salam, fasajadu illa Iblis, wakasujudu isipokuwa Ibilisi akakataa. Baadhi ya wanachuoni katika kuzitafsiri hizi aya wakasema Ibilisi miongoni mwa hoja alizotakiwa ajitetee ni kusema kwamba mimi siyo malaika. Wewe Allah tabaraka wa taala umewaamrisha malaika, mimi si malaika. Lakini swali linakuja, Allah alipoambia malaika, Ibilisi naye alikuwemo ndani mwa hao malaika na ndiyo alikuwa akiishi nao. Kilichotakiwa Ibilisi lain ni kutii maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, lakini Ibilisi laini akakataa. Aba, Alikataa kumsujudia Nabiullahi Adam alayhi salam. Kana min aljinn. Allah anabainisha katika Suratul Kahfi, anasema huyu Ibilisu lain kana min aljinn, alikuwa ni katika majini, si katika malaika. Fafasakha an amri rabbi, lakini akapinga akakengeuka kutokamana na amri ya Allah tabaraka wa taala aliyomwamrisha, akakataa. Afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni, Allah anatuuliza, je, mnamfanya huyu Ibilisi na dhuria zake kuwa ni kipenzi kwenu nyinyi kinyume cha Allah tabaraka wa taala? Bisa lidhalimina badala. Enye waja wa Allah, huyu ndiye shaitanu lain ambaye ametakabari mbele ya Allah tabaraka wa taala. Anasema Allah tabaraka wa taala katika Suratul A'raf, qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk. Anasema Allah kumwambia Ibilisu lain, ma mana'aka, ni nini kilichokuzuia wewe Ibilisi, alla tasjuda, uache kusujudu, ukakataa kusujudu, idh amartuk, pale nilipokuamrisha. Tumwangalie Ibilisu lain ni nani? Ha huwa shaitan, ha huwa Ibilisu laana, huyo ndiyo Ibilisi al-lain. Akamjibu Allah tabaraka wa taala akasema, ana khairun min, mimi ni bora kuliko huyu ulioniamrisha nimsujudie, ambaye alikuwa ni Adam alayhi salam. Ibilisi anasema mimi ni bora, unaniamrisha nimsujudie huyu, ana khairun min, mimi ni bora kuliko yeye. Anaanza kujieleza, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ubora wangu mimi ni kwamba wewe Allah umeniumba mimi kutokamana na moto, wa khalaqtahu min tin, na huyu unaoniamuru nimsujudie yeye umemuumba kwa udongo. Wapi moto na udongo vitafanana vipi? Ma baina almashriqi walmaghrib, hivi ni vitu ambavyo haviko sawa, moto na udongo. Kwa hiyo mimi ni bora kuliko huyu. Angalia kiburi ambacho Ibilisu laini amekifanya mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah huyo ndiye amemuumba yeye Ibilisu lain, akamuumba Adam alayhi salam, lakini yeye ndiye aliamuru kumamrisha Ibilisi msujudie Adam kwa amri yako, kwa amri yangu mimi niliyekuumba wewe na niliyemuumba huyo. Lakini watafakhar, Ibilisi amejifakharisha, istakbara, akafanya kibri mbele ya Allah tabaraka wa taala, akaambia mimi ni bora kuliko huyu, mimi umeniumba na moto na huyu umemuumba kwa udongo. Vipi moto uweze kusujudia udongo? Allah akamjibu, waqala al-Maula subhanahu wa ta'ala, qala ihbitu minha, qala fahbitu minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha. Akasema kumjibu Ibilisi lain, fahbitu minha, toka katika hiyo pepo yangu wewe, fama yakunu laka an tatakabbara fiha, haikupaswa wewe kwako wewe kunifanyia kibri mimi, kufanya kibri ndani ya pepo yangu ambayo nimekuweka. Fakhruj innaka minas saghirin, toka katika hiyo pepo, ondoka, hakika wewe ni katika watu waliokuwa madhalili kuanzia leo hii, katika watu duni ni wewe Ibilisu lain. Lakini pamoja na yote hayo, Ibilisi wakati amefukuzwa katika pepo ya Allah tabaraka wa taala hakuweza kuondoka moja kwa moja, na wala si mtu wa kusema labda arejee kwamba Allah amenifukuza mimi. Kufukuzwa katika pepo ya Allah tabaraka wa taala na Allah kukuonyesha ghadhabu zake na chuki zake ni kukutoa katika rehema zake Allah tabaraka wa taala. Kilichopaswa Ibilisi inabidi arudi chini, awe mpole, amtake msamaha Allah tabaraka wa taala. Lakini huyo ndiyo Ibilisu lain, akasema qala anzirni ila yaumi yub'athun. Badala ya kuomba msamaha, yeye ndiye anakiomba kile alichokiwaza katika akili yake. Ala, wewe sumenifukuza katika pepo yako, sumenitoa mimi katika rehema zako, basi mimi nina ombi langu moja, andhirni ila yaumi yub'athun, nipe muda mimi ya Rabbi, nisubirishe mimi ila yaumi yub'athun, mpaka siku ambayo wanadamu watafufuliwa. Tumwangalie Allah tabaraka wa taala anasemaje kumjibu Ibilisu lain, akasema qala innaka minal mundharin, Hadha yadullu ala rahmatillahi subhanahu wa ta'ala. Akasema Allah, innaka minal mundharin, wewe Ibilisi, hakika wewe ni miongoni mwa wale ambao watakaopewa muda. Amemkosea Allah tabaraka wa taala, pale pale akatafuta chance, nafasi ya kumwomba Allah tabaraka wa taala ampe muda mpaka siku ya kufufuliwa. Allah naye akamjibu pale pale, innaka minal mundharin, akampa maombi yake, kampa muda ila yaumi alwaqti alma'lum, mpaka muda maalumu ambao Allah tabaraka wa taala anautambua yeye. Hizi ndio ruhuma za Allah tabaraka wa taala. Usikute una madhambi mengi ukasema nikirejea kwa Allah, je, atanisamehe? Ibilisu laini amemfanyia kibri Allah tabaraka wa taala, lakini akamwomba ombi lake, Allah akampa ombi lake pale pale na amemkosea. Innaka minal mundharin, wewe ni miongoni mwa wale watakaopewa muda mpaka pale nitakapotaka mimi. Ibilisi hakuondoka, kaomba muda, kapewa muda, lakini bado hakuondoka. Akamjibu Allah, qala, akasema Ibilisu lain, fabima aghwaytani, kwa hivi ulivyoniacha Allah mimi nimepotea. La aqudanna lahum sirataka almustaqim, hakika nitawakaa hao wanadamu katika njia yako iliyonyooka, nitawazuilia wasiendee njia yako iliyonyooka. Anamuahidi Allah tabaraka wa taala. Kwanza aliomba muda, ha huwa shaitan, huyo ndiyo shaitan. Kabla ya mikwara yote na kuzungumza yote mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwanza aliomba muda. Kwa nini aliomba muda? Anatambua anna Allah la yukhlifu almi'ad, kwamba Allah huwa haendi kinyume na ahadi yake. Baada ya kupewa muda tu, anatambua kwamba Allah kwa hicho nitakachokizungumza baada ya hapo si kama anaweza kunichukua nafsi yangu. Allah siku zote ni mwingi wa kutimiza ahadi yake. Akaambia fabima aghwaitani, ya Rabbi, wewe kwa huku ulikoniacha mimi nikapotea, na kuahidi kitu kimoja, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, hawa waja wako nitawakalia, nitawakaa na kuwazibia njia yako iliyonyooka, wasifate njia yako iliyonyooka kwa kutambua wewe Allah tabaraka wa taala. Hii ni ahadi ambayo Ibilisu laina anaichukua mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ha huwa shaitan, huyo ndiyo shaitanu lain, huyo ndiyo Ibilisi aliyelaaniwa na Allah tabaraka wa taala. Anaendelea anasema, thumma laatiyannahum min baini aydihim, na si hivyo tu, si kuwazibia njia wasiione njia yako iliyonyooka, lakini thumma laatiyannahum, kisha nitawajia wao hao wanadamu, min baini aydihim, mbele yao nitakula nao sahani moja, wa min khalfihim, na nyuma yao nipo, wa an aymanihim, lakini kuliani kwao nitakuwepo, wa an shamailihim, lakini pia nitawakalia pia kushotoni kwao, wala tajidu aktharahum shakirin, na wala hutokuja kuwakuta waja wako kuwa ni wengi wenye kushukuru. Watakuwa wanakukufuru kwa sababu nitawazibia kila njia ambayo inaelekea kwako, ewe Allah tabaraka wa taala. Hizi ni ahadi za Ibilisu lain, anamuahidi Allah tabaraka wa taala. Ha huwa Ibilisu lain wa ha huwa shaitan, huyo ndiyo Ibilisi na huyo ndiyo shaitani lain aliyolaaniwa. Allah anaendelea anamjibu akamwambia, qala khuruj minha madhmuman madhura. Allah akasema tena, Ibilisi baada ya kuzungumza maneno yake yote, kutoa ahadi nzito mbele ya Allah tabaraka wa taala kwamba atawapoteza waja wa Allah tabaraka wa taala kwa njia yoyote, hawana pa kutokea, mbele yao yupo, nyuma yao yupo, kuliani kwao yupo na kushotoni kwao yupo. Wala tajidu aktharahum shakirin, na wala hutowakuta wengi wao kuwa ni wenye kuzishukuru neema zako ewe Allah tabaraka wa taala. Allah akamjibu akamwambia, ukhruj minha madhmuman madhura. Haya sasa toka, ukhruj minha, toka basi katika pepo yangu, madhmuman madhura, ukiwa ni mwenye kufedheheshwa, madhura ni mwenye kufukuzwa katika rehema zangu mimi Allah tabaraka wa taala. Laman tabi'aka minhum, sasa nisikilize wewe Ibilisu lain, laman tabi'aka minhum, na wale ambao watakaokufuata wewe miongoni mwao, la amla'anna jahannama minkum ajma'in, mimi nitaijaza jahannam Miongoni mwao hao waliokufuata wao nitaijaza mimi jahannam kupitia wao na wewe mwenyewe vile vile. Hii ni ahadi ambayo Allah tabaraka wa taala amempa Ibilisu lain. Ibadallah, watu wanajiuliza, man huwa Ibilisu lain? Ni nani Ibilisi lain? Ha huwa Ibilisu lain, huyo ndiyo Ibilisi lain ambaye amefanya majibizano ya kiburi na Allah tabaraka wa taala, na wala hakuwa ni mtu ambaye mwenye kukiri makosa na kurejea kutubia kwa Allah tabaraka wa taala, bali amechukua viapo vizito na ahadi nzito mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa huwa la yakhafu min shay, aliyekuwa yeye haogopi chochote, kwamba hapa nabishana na muumba wangu anayeweza kunifanya chochote, lakini hakuogopa Ibilisu lain kwa kiburi kilichompanda juu yake. Allah akamfukuza akamwambia, khuruj minha mazmuman madhura laman tabi'aka minhum la amla'anna jahannama minkum ajma'in. Ibadallah, huyo ndiyo Ibilisu lain. Allah anamuelezea katika suratul A'raf, lakini Allah tabaraka wa taala akasema katika suratu Sad, qala fakhruj minha fa innaka rajim. Allah akasema kumwambia Ibilisu lain, fakhruj minha, toka katika hiyo pepo, fa innaka rajim, hakika wewe umelaaniwa, umetolewa katika rehma za Allah tabaraka wa taala. Wa inna alayka la'nati ila yaumiddin, hakika ya wewe alayka la'nati, juu yako na laana yangu mimi, unatembea na laana yangu mimi Mola wako, ila yaumi yub'athun, mpaka siku ambayo watu watafufuliwa. Hili ndiyo ombi ambalo Allah Ibilisu lain alimuomba Allah tabaraka wa taala ampe muda mpaka siku ya kufufuliwa, alafu afanye nini? Aweze kushikamana na kuwateka waja wa Allah tabaraka wa taala, wale waumini ambao wako katika njia ya Allah tabaraka wa taala iliyonyooka, aweze kuambatana nao na kula nao sahani moja. Hakuna kuelekea mbele ya Allah tabaraka wa taala. Baya lazima atakupambia litakuwa zuri. Wa hakaza sunnatu ibilisu lain, na huo ndio mwenendo wa ibilisu lain. Fadaiman huwa yuzayyinu albatil liyura inda nnasi ala annahu alhaq. Daima ibilisu lain huwa anaipamba ile batil ilionekane mbele ya watu kwamba hiyo ndiyo haki, kumbe siyo haki, ile ni batil ambayo Allah tabaraka wa taala ameikataza. Ibadallah, ha huwa shaitanu rajim, huyo ndiyo sheitani ambaye amelaaniwa na Allah tabaraka wa taala. Anasema Allah tabaraka wa taala katika suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu, enye mlioamini, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toeni katika vile vizuri ambavyo mmevichuma. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardh, lakini katika vile ambavyo tumekuotesheni nyinyi katika ardhi, tumekutoleeni nyinyi katika ardhi. Wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqu, na wala msivitoe vile vibaya, msiangalie katika mali zile ambazo ni mbaya mkazitoa katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Walastum biakhidhihi illa an tughmidhu fi, hali ya kuwa mali hizo mkipewa nyinyi hamwezi kuzichukua isipokuwa kwa kukunja sura, kwa kuchukia mno. Wa'lamu anna Allaha ghaniyun hamid, tambueni kwamba Allah ni mkwasi, hamid, mwenye kuhimidiwa kwa sifa nzuri. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, Allah anaendelea akamtaja shaytan Ibilisu lain kwamba huyo shaytani ni nani? Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha, shaitani daima huwa anawatishia ninyi ufakiri, anawaogopesha kwa ufakiri kwamba unapotoa hii mali basi wewe utakuwa fakiri. Haya ndiyo maajabu makubwa mpaka watu leo hii wanakataa kutoa zaka, manake anapoona kwamba nikitoa hii zaka nitakuwa nimepunguza sehemu kubwa katika mali yangu na ufakiri utaniandama mimi katika maisha yangu. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra, sheitani huwa anawaogopesha nyie, anawaahidi ufakiri kwamba ukitoa wewe lazima utafilisika, wewe lazima uwe fakiri, ombaomba mtaani, usitoe chochote katika mali zako.
Kwani wewe umetafuta kwa nguvu zako. Wayamurukum bilfahsha. Lakini sifa ya pili Allah anasema huyo shaitan ya'murukum bilfahsha, anakuamrisheni nyinyi daiman kuendea mambo machafu ambayo ameyakataza Allah tabaraka wa taala. Allah anasema wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, Allah anakuahidini nyinyi maghfiratan minhu wa fadla, msamaha utokao kwake Allah tabaraka wa taala, wa fadla, na ujira mkubwa unaotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wallahu wasi'un alim. Yu'ti alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira wama yadhakkaru illa ulul albab. Ha huwa shaitanu lain, enye waja wa Allah, huyo ndiyo sheitani aliyelaaniwa. Allah anatutahadharisha kumfuata shaitanu lain, kwani huyu amelaaniwa. Daiman huwa ya'muru bilfahsha, yeye daima huwa anamwamrisha mwanadamu kuendea mambo yaliyokuwa mabaya. Ibadallah, anasema Allah tabaraka wa taala katika suratu Nisa, walladhina yunfiquna amwalahum, na wale ambao wanatoa mali zao riaa annas, lakini waonekane kwa watu kama kwamba wao wanatoa, watu wawaone kwamba wao ni watoaji kweli kweli. Wala yu'minuna billah, wala hawamuamini Allah tabaraka wa taala, wala bil yawmil akhir, na wala hawaiamini siku ya mwisho kwamba kuna kufufuliwa baada ya kufa. Waman yakuni shaitanu lahu qarina, Allah tabaraka wa taala anatoa onyo katika hii aya, watu mfano wa hawa. Mwishoni anamalizia anasema waman yakuni shaitanu lahu qarina, na yule ambaye atakayekuwa sheitani kwake yeye ndiyo rafiki yake kipenzi, fasaa qarina, basi atambua huyo ni rafiki mbaya aliyoje mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah anaendelea anasema wamadha alaihim law amanu billah, na inakudhuru nini au inawadhuru nini hao wanadamu, law amanu billahi wal yawmil akhir, lau kama wangelimwamini Allah tabaraka wa taala na siku ya mwisho, wa anfiqu mimma razaqahumullah, wakatoa vile ambavyo Allah tabaraka wa taala amewaruzuku, wa kana Allahu bihim alima, lakini Allah tabaraka wa taala anayatambua, ni mjuzi wa matendo yote ambayo wanadamu wanayafanya. Inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra, hakika Allah hamdhulumu mwanadamu uzito, tendo ambalo amelifanya uzito mfano wa dharra. Wa in taku hasanatan yudha'ifuha, hata kama likiwa ni jema moja, basi Allah analizidisha lile jema. Wa yu'ti min ladunhu ajran adhima, na anampa Allah tabaraka wa taala kutoka kwake ujira uliokuwa mkubwa. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid. Allah tabaraka wa taala anaendelea anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fi hadhihi al-aya hunaka qissa, kuna kisa katika hii aya. Fa an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud Allah amuyeradhi, anasema yawmun min ayyam qala li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliniambia mimi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, iqra li al-Quran, ewe Abdullah mtoto wa Mas'ud, hebu nisomee mimi Quran. Abdullah qultu, akasema nikasema wakati huo kumjibu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, aqra alayka wa alayka unzila, nikusomee wewe na juu yako hii Qur'ani ndio imeshushwa. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akamjibu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala uhibbu an asma'uhu min ghairi, napenda kuisikia Qur'ani hii ikisomwa kwa asiyekuwa mimi. Fabadaa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud akaanza kuisoma Qur'ani mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akisoma suratu Nisa mpaka alipofika katika aya hii, Allah anasema fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, vipi ewe Muhammad siku ambayo idha jina min kulli ummatin bishahid, siku ambayo tutakapokuja kutoka katika kila umma tukamleta shahidi wa kushuhudia huo umma, wa kutoa ushahidi kuhusiana na umma wake. Wajina bika ala haula, lakini pia tukakuleta wewe Muhammad ala haula, juu ya umma wako huu, hawa watu ambao uko nao leo hii, shahida, ukawa ni shuhuda mbele yao.
Anasema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Furqan, waqala ar-rasulu ya Rabb. Ni ushahidi gani ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atautoa mbele ya Allah tabaraka wa taala? Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah akamnukuu Bwana Mtume katika Suratul Furqan pia alipokuwa anashtaki mbele ya Allah tabaraka wa taala, ya Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, inna qaumi ittakhadhu, hakika watu wangu wameifanya hii Qur'ani, qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wangu mimi wameifanya hii Qur'ani kuwa ni wenye kuihama, wameihama kabisa hii Qur'an. Mtu yoyote anaihama Qur'an, basi qarinuhu huwa shaitan, rafiki yake daiman anakuwa ni shaitanu lain, ndiye anayemfuata. Fa innahu ya'muru bilfahshai wal munkar, shaitani daiman huwa ni mwenye kuamrisha mambo mabaya na munkari mbalimbali. Je, ndiyo ushahidi ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atawekwa tutolee ushahidi kama huu? Ibadallah, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, enye mlioamini. Allah anatutahadharisha, anasema la tattabi'u khutuwati shaitan, msizifate nyendo za shaitani. Fa innahu ya'muru bil adl ya'murukum bil fahsha'i wal munkar, hakika ya huyo shaitani anakuamrishani kufanya machafu na munkarati mbalimbali ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Msimfuate shaitanu lain. Ha huwa shaitanu lain, enye waja wa Allah, huyo ndiyo shaitani daiman anaipamba batil ili iwe nzuri. Watu mtakapoiona mzuri, basi mtaifata na kuifanya, na haki kuifanya ndiyo mbaya, ili watu muichukie, mtoke katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Ha huwa shaitanu lain, huyo ndiyo shaitani. Enye waja wa Allah, anasema Allah tabaraka wa taala katika sura Fatir, inna shaitana lakum aduwwun. Allahu tabaraka wa taala yuhadhiruna, Allah anatutahadharisha na huyu kiumbe, anasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui mkubwa. Fattakhidhuhu aduwa, basi mfanyeni kwenu nyinyi kwamba huyo ni adui wa kutupilia mbali. Innama yad'u hizbahu, hakika mikakati ya huyo sheitani daiman yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'id, analilingania kundi lake na watu wake ili wawe katika miongoni mwa watu wa moto wa Jahannam, watakaoingia katika adhabu ya moto wa Jahannam, iyadhan billah. Allah tukinge na hilo. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi kataba alfana'u ala ibadihi wabtalahum lilmaut liyumayyiza Allahu alkhabitha min at-tayyib wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ba'd. Enye waja wa Allah, tukiwa katika hutuba yetu ya pili, ikiwa ni mwendelezo wa hutuba yetu ya kwanza inayosema ha huwa shaitan, huyo ndiyo shaitanu lain. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala fi surati al-Anfal, anasema Allah tabaraka wa ta'ala katika surati al-Anfal, wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, kumbuka ewe Muhammad, idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, pale ambapo shaitani alipowapambia watu wao matendo yao, pindi pale alipowapambia watu matendo yao yale mabaya. Fi hadhihi al-aya hunaka qissa, katika hii aya kuna kisa kimoja ambacho kinahusiana na ghazwat Badr. Wanachuoni wanaelezea hichi kisa, miongoni mwao ni Imamu Jariri Tabari wa Sheikh Ismail Ibn Kathir, Imamu Ibn Kathiri rahimahumullahu ta'ala. Wanaelezea kisa kutokana na hii aya hii ambayo Allah tabaraka wa taala anamsimulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika ghazwatu Badri, katika vile vita vya Badri. Kabla ya vita vya Badri, Ibilisu lain aliingia katika kundi hili la kushiriki katika vita vya Badri, katika wale makafiri. Akaja akajitambulisha kwa wale watu ambao anaenda kuungana nao, akasema mimi min Bani Mudlaj, kuna kabila moja linaitwa Bani Mudlaj, anatokea huko.
Lakini alichukua sura ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Suraqa ibn Malik ibn Ja'tham. Alikuja kwa sura hiyo Ibilisu lain, akaja akajiunga katika hivi vita. Lakini wakati anajiunga katika hivi vita, katika huu ukoo wa Bani Madlaj, na kuna kabila linaitwa Bani Kanana. Miongoni katika hili kabila kipindi hicho ndio walikuwa wakisifika mno katika upiganaji wa vita. Kwa hiyo mtu akijitambulisha mimi ni ukoo wa Bani Madlaj kutoka katika kabila la Bani Kanana, watu wanampokea kwa jina, wakasema kwamba yeye anaitwa Suraqa ibn Malik. Suraqa ibn Malik alikuwa ni mtu ambao wakati huo alikuwa ni mkali wa vita kweli kweli. Makafiri wakati huo alikuwa bado ni kafiri, alikuwa akipambana vita kweli kweli, na kweli walikuwa wanamkubali, na huyo alikuwa ndiyo kiongozi wao, lakini akatoweka wakati huo, akawa ameondoka kidogo. Kwa hiyo sheitani lain akatumia hii chance, akachukua hii sura ya Suraqa ibn Malik ibn Sha'tham, akaja akajiunga, akaanza kumwaga zile sifa ili na yeye afanye nini? Ashiriki katika vita hii. Basi ilipofika yaumu Badri, ilipofika ile siku ya vita ya Badri, Allah sasa ndiyo anaelezea. Sheitani alitoa ahadi kwa watu hawa, wao wakamtanguliza Suraqa, wakasema wewe sasa ndiyo kiongozi wetu, tuongoze katika vita hii. Wakawa wanasikiliza amri kutoka kwa Suraqa ibn Malik ibn Ja'tham, walakinnahum la yaarifuna ala annahu shaytanun la'in. Wao walikuwa hawamjui kama ni Ibilisi, wanamjua ni ule Suraqa wanaomjua wao. Ibilisi akaanza kumwaga ahadi baada ya kujitambulisha ukoo waliotoka na kabila linatambulika kwamba ni kabila la kishujaa, lakini akawaahidi kitu kimoja, akasema wa inni jarun lakum, lakini si hivyo tu, mimi nawaahidi kwamba mimi nitakuwa ni mlinzi kwenu nyinyi, yaani msiwe na wasiwasi kabisa kwenye hivyo vita, mimi ndo mlinzi wenu mkuu, kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Allah anaelezea mbele akasema la ghaliba lakum alyawma minan nas, lakini ahadi nyingine anawaambia leo hii hakuna kushindwa. Hao Muhammad wanaokuja kwenye vita na sisi, mimi kwanza ndiyo mlinzi wenu, lakini pia niwaahidi kitu chingine, la ghaliba lakum alyawma minan nas, leo vita hii hakuna kushindwa, tunaenda tunawapiga kina Muhammad na tunarudi na ushindi hapa. Hii ni ahadi kutoka kwangu. Ibilisi anawaahidi, Allah anaeleza, anamueleza Muhammad, anamkumbusha wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'mala, kumbuka ewe Muhammad pale ambapo Ibilisu lain alipowapambia wale wenzie matendo yao, waqala la ghaliba lakum al-yawma minan nas, akasema leo hii hakuna kushindwa, wa inni jarun lakum, lakini mimi ndo nitakuwa mlinzi wenu mimi nyinyi, na wachunga chunga na waangalia katika uangalizi uliokuwa mkubwa. Falamma taraatil fi'atani, lakini Allah anasema falamma taraatil fi'atani nakasu ala aqibai. Mwangalie Ibilisu lain, pindipo sasa yalipokutana yale makundi mawili, majeshi mawili, majeshi ya Waislamu pamoja na majeshi ambayo yupo Ibilisu lain, alipoangalia nakasu ala aqibai, akaanza kurudi nyuma, anawatoroka wenzie. Katika kuelezea hivi visa wanasema Ibilisu lain katika kupambana vile vita, lakini hasa alikuwa anamwinda Muhammad yuko wapi? Kwa alikuwa wengine anapigana nao, lakini hasa alikuwa anamtafuta Muhammad alayhi salatu wassalam yuko wapi, kwa sababu yeye ndio mzizi wa kila kitu, ndiyo gia aliyoingia nayo pale. Lakini Allah anasema falamma tara atil fi'atani nakasu ala aqibai, alipoona ya majeshi mawili sasa yamekutana, Ibilisi kuna moto akauona mule ndani, nakasu ala aqibai, akarudi nyuma. Wafassaru ulama, wanachuoni hawa wakasema ni kitu gani ambacho alikiona Ibilisu lain katika vile vita. Ilifika hatua Waislamu walikuwa wakipigika kweli kweli katika ile vita, mpaka inafika hatua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaomba dua katika ile vita, Allah awanusuru. Ghafla tu Allah tabaraka wa taala akamuitikia dua yake na akamtuma mkuu wa majeshi, kiongozi wa majeshi ya malaika Jibrilu alayhi salam, akawa anashuka na jeshi lake kuja kutoa msaada kwa Waislamu kumsaidia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ibilisu laini, kwa vile yeye siyo Suraka, yeye ni Ibilisi, siyo mwanadamu. Akaliona lile jeshi la malaika linakuja, lakini hao wengine wote hawaoni. Kwa hiyo alipoona vile akamuona Jibril, anamjua vizuri kwa sababu Ibilisi alikuwa akiishi peponi. Kwa hiyo malaika anawajua. Alipomwona akamjua yule ni Jibril alayhi salam. Yeye mwenyewe akaanza kurudi nyuma. Lile jambo lote la kuambia twendeni, huko anafukuzia Muhammad, akaona yule anaokuja i'saran. Waarabu anakuambia in kunta rihan faqad laqaita i'sara. Waarabu wana mithali zao, wanasema ikiwa wewe ni upepo basi umekutana na kimbunga. Alipomwona Jibril akajua kabisa kile ni kimbunga, akawa anarudi nyuma, nakasa ala aqibai, anarudi nyuma. Watu wanamuuliza Suraka, unaenda wapi? Wanamuona kwamba ni Suraka, mbona anarudi nyuma? Waqala inni bari'un minkum, akasema hakika yangu mimi najitenga na nyinyi, mimi sio miongoni mwenu, kwanza mimi niko mbali na nyinyi. Inni ara ma la tarauna, mimi naona vile ambavyo nyinyi hamvioni. Wenzio wanamuuliza vitu gani hivyo? Anasema a, niacheni, ninavyoviona mimi nyinyi hamvioni. Inni akhafu Allah. Siku hiyo Ibilisi laini ametamka neno zito, akasema inni akhafu Allah. Na daima Ibilisi ndivyo alivyo, anapofikiwa na majanga basi anamtamkia Allah maneno mazuri. Inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab, mimi namuogopa Allah na Allah ni mkali wa kuadhibu. Ibilisi ni wa kutamka maneno haya, lakini anamtamkia, anajua Allah ananiona na ananisikia. Wanachuoni baadhi wanasema ile siku wakati Jibril alayhi salam, Ibilisi alikuwa yeye ndiye kiongozi, alikuwa akimtafuta Muhammad. Jibril aliposhuka kule na yeye akawa anamlenga Ibilisi, alikuwa haangalii wote, alikuwa anamtafuta yule Ibilisi anayemtafuta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibilisi ndo akatamka hayo maneno. Ibilisi alipomuona Jibril anamfuata, akaona hapa leo hakuna kupona, ndo akawa anazungumza maneno mazuri, inni akhafu Allah, ili Allah amuache. Anamkumbusha Allah, je, umesahau ahadi yangu? Nilikuomba kitu wewe ukaniahidi kwamba utanibakisha mimi ndio mpaka siku ya kufufuliwa. Je, leo hii ndio mwisho? Ibilisi anakimbia, lakini huku anamkumbusha Allah ile ahadi, andhirni ila yaumi yub'ath. Ya Rabbi, je, umesahau ile ahadi niliyokuambia nisubirishe mimi mpaka siku ya kufufuliwa? Huku anakimbia. Jibril alayhi salam akawa anamfukuzia, anamlenga yeye pale pale, wahi ukashuka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala kumwambia Jibril alayhi salam, muache huyo, huyo muache huyo, ana ahadi mpaka siku maalumu ambayo naijua mimi. Ibadallah, huyo ndiyo Ibilisu lain. Ha huwa Ibilisu lain, huyo ndiyo Ibilisi. Anasema Allah tabaraka wa taala katika suratu Nisa, in yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida, hamumwabudu nyinyi kinyume cha Allah tabaraka wa taala isipokuwa mnawaabudu masanamu na kumfuata Ibilisu lain. Lakini tambueni jambo moja, in yad'una wa in yad'una illa shaytanan marida, hamumfuati nyinyi na kumwabudu isipokuwa ni sheitani marida aliyepotea kabisa. Laanahu Allah, Allah akamwongezea akasema anatembea na laana za Allah tabaraka wa taala, Allah amemlaani. Waqala, na akasema Ibilisu lain, la attakhidhanna min ibadika nasiban mafrudha, ewe Allah tabaraka wa taala umenilaani mimi, lakini la attakhidhanna min ibadika nasiban mafrudha, mimi nitajifanyia katika hawa watu wako, nitaliteka kundi maalumu, siwezi kukubali hivi hivi. Wala udhillannahum, Allah akawaahidi, Iblisu laini akamwahidi Allah akasema, wala udhillannahum, mimi nitawapoteza wao, hawa waja wako hao, mimi nitawapoteza wao. Wala umanniyannahum, na mimi nitawatia matumaini ya uongo. Na ndiyo hayo matumaini ambayo Ibilisi aliwatia wale makafiri, kumbe kawadanganya. Alipoona majeshi nakasu ala aqibai, akarudi nyuma, akadai yeye anamwogopa Allah. Haya ni matumaini, ni ya uongo. Fadaima Ibilisu yakunu hakadha, hivyo ndivyo alivyo Ibilisi, anakutia matumaini, fanya hivi, kumbe ni ya uongo, mpaka unakutwa na sakaratul mauti. Yeye sasa ndo anakucheka, maanake akaunti yake katika daftari lake amekwisha kuandika kwamba wewe utaingia naye katika moto wa Jahannam. Ha huwa Ibilisu lain.
Wala amurannahum fala yubatikunna adhana al-an'am. Allah anasema nitawaamrisha wao watakata masikio ya wanyama. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, lakini pia nitawaamrisha wao watakibadilisha kile ambacho amekiumba Allah tabaraka wa taala. Ni vingi tunaviona watukufu Islam, miongoni mwao ni watu kuwa mashoga, miongoni mwao ni watu kuibadilisha haki kuifanya kuwa ni batil, na batil kuifanya kuwa ni haki. Huku ni kubadilisha kile ambacho Allah tabaraka wa taala amekiumba na akakiweka. Allah anaendelea anasema, waman yattakhidhi shaitana waliya min dunillah. Sasa yule ambaye atakayemfanya sheitani ni kipenzi kinyume chake Allah tabaraka wa taala, faqad khasira khusrana mubina, atambue basi huyu mtu amepata hasara, tena hasara iliyokuwa wazi ya wazi kabisa. Yaiduhum wa yumannihim, sheitani anawaahidi wao, anawapa matumaini ya uongo. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, Allah anasema na wala hawaahidi wao sheitani isipokuwa ni udanganyifu mtupu. Mwishoni Allah anamalizia ulaika ma'wahum jahannam, hao huyo aliyodanganya na hao waliodanganya na sheitani wakamfuata, ma'wahum jahannam, mwisho wao mafikio wao ni moto wa jahannam. Wala yajiduna anha mahisa, na wala hakuna yeyote atakayeepukana na moto huo, hakuna mjanja atakayekwepa siku hiyo adhabu ya moto wa jahannam. Ibadallah, tumalizie kumwelezea sheitanu lain na aya yake Allah tabaraka wa taala aliposema katika surati Ibrahim, sheitani ni nani? Ha huwa sheitani. Sheitani ni nani? Huyu ndiyo sheitani. Allah anasema katika surati Ibrahim, waqala ash-shaytanu lamma qudhiya al-amr. Na hii ndiyo siku ya kiyama. Sasa tumjua sheitani ni nani? Usio kumkumbatia sheitani, siku ya kiyama atakuacha mwenyewe katika mahshar, na atawakataa watu hatua 170, kila mmoja anaambia Bwana usinilaumu mimi. Waqala ash-shaytanu lamma qudhiya al-amr, Allah anasema sheitani akasema wakati huo, lamma qudhiya al-amru, baada ya Allah kuwahukumu watu na kuhukumu jambo siku hiyo, sheitani ndo atasema inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq. Anasema kuambia wale watu, sasa hivi ukikosea unasema nimepitiwa na sheitani. Huyo sheitani huyo ndo siku ya kiyama anakukataa. Sheitani anawageukia wale watu wanaomwangalia, anasema inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq, hakika Mola wenu mlezi amekuahidini nyinyi ahadi ya kweli msichokijua sasa, lakini mkafanya nini? Wa wa'adtukum, lakini na mimi nikakuahidini ahadi yangu ya uongo uongo, fastajabtum li, mkanijibu, mkaniitikia, mkanifata. Kwa hiyo leo hii fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi bali zilaumuni nafsi zenu. Huyo ndiyo sheitanu lain. Man huwa Iblis? Ha huwa Iblisu lain. Huyo ndiyo Ibilisi. Atawakataa watu wale wafuasi ambao walimfuata yeye hapo ulimwenguni. Siku ya kiyama watamwambata hivi, watamfuata, wataanza kulia, wewe ndio umetupoteza sisi. Ibilisi anasema hapana, msichokijua ahadi ya Mola wenu ilikuwa ni ya kweli, lakini mimi nikawaahidini kaahadi kangu ka uongo, mkanipata. Kwa hiyo leo fala talumuni walumu anfusakum, leo msinilaumu isipokuwa zilaumuni nafsi zenu. Ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi, leo hii mimi sio muokozi wenu, leo hii mimi siwezi kuwaokoa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wama antum bimusrikhi, na nyinyi hamwezi kuniokoa kunisaidia hichi kilichoko mbele yangu hapa leo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, hakika mimi nimekwisha yakataa yale ambayo mmenishirikisha mimi katika kumwasi Mola wenu mlezi, min qabl, kabla ya hapo wakati mlipokuwa duniani. Wa inna adh-dhalimina lahum adhabun alim, na leo hakika ya madhalim wana adhabu iliyokuwa chungu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ha huwa shaitan, huyo ndiyo shaitani. Ibadallah, inna shaitana lakum aduu fattakhidhuhu aduwa, hakika shaitani ni adui kwenu nyinyi, mfanyeni kuwa ni adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika yeye huwa daiman alalinadi na kuliita kundi lake watu wake ili aweze kushirikiana nao katika adhabu ya moto wa jahannam, iyadhan billah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa Fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tad'a lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala hajatan min hawaiji dunya illa qadaytaha wa yassartaha ya rabbal alamin. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت كيف شئت إنك على ما تشاء قدير. فيا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.